Siku ya jana bwana, msanii Harmonize amedondoka kutoka nchini Marekani na kuja Bongo. Msanii Harmonize ameongea mambo mengi sana alipokuwa airport na tumenukuu na taarifa hizo tumekuwekea katika channel yetu ya YouTube. Bwana, kilichozuka zaidi na kikubwa zaidi ambacho tumekuletea leo hii ni msanii Harmonize kuanika sababu kwa nini ametoa voice note ya msanii RAYVANNY kutoka WCB Wasafi na kuonyesha msimamo wake kwa kuposti caption ndefu yenye kujielezea kwa nini ameamua kutoa voice note ya RAYVANNY. Ni kile ambacho RAYVANNY alikuwa anampa mrejesho kinachoendelea katika kundi lao na kinachozungumziwa kuhusiana na yeye Harmonize anazungumziwa vipi katika kundi lao. Aliongea kwa kumuunga mkono kwamba walichokifanya kama WCB wamekosea na kama yeye binafsi hajapendezwa pia. Lakini pia msanii RAYVANNY alishawahi kuzungumzia kitendo hicho kupitia katika platform ya Dizzim Online, kupitia Wasafi TV, ashazungumza vitu kama hivyo. Ameshajikosha kabisa na kusema kwamba mimi kuna voice kweli zipo na nilikuwa naongea na nilikuwa naona kabisa hichi kitu hakiko sahihi, ndio maana nikaongea vitu kama vile. Kwa hiyo kwa upande wake yeye ni mtu ambaye tayari ameshajikosha na ameshajiweka pembeni. Na baada ya kutoka voice hizo tulichukulia kwamba huenda inaweza ikapokelewa tofauti katika timu ya RAYVANNY WCB Wasafi, lakini kitendo hicho kimeonekana kabisa kwamba hawajakijali wala kukifuatilia. Msanii Diamond Platnumz ameonyesha msimamo wake wa kuendelea kumsupport na kumuunga mkono msanii RAYVANNY kwa kuposti picha ambayo msanii RAYVANNY alikuwa akiperform show yake huko MTV, ikimwonyesha msanii RAYVANNY akiwa na Maluma huko MTV wakiperform show yao na kuandika caption. Na katika hiyo picha Diamond Platnumz hajaweka caption yoyote zaidi ya kuweka emoji. Hajaandika kitu zaidi ya kuweka emoji tatu ya crown jumlisha crown, akimaanisha kwamba king jumlisha king unapata world. Na kwa emoji hizo zinaonyesha kabisa kwamba msanii Diamond Platnumz hajafuatilia kabisa wala kukishika kile ambacho kilichoendelea jana au kilichotrend jana cha msanii Harmonize kwa kuposti voice, kuona kwamba inaweza ikampelekea RAYVANNY akagombana na kundi lake au inakuwa vipi. Lakini kitendo hicho kimeonekana Diamond katupilia mbali na kuendelea kumsupport na kumpongeza msanii RAYVANNY kwa hatua anazoendelea kuzipiga. Sisi kama Digital Magazine tukaamua kukusogezea habari hizi za motomoto. Usisahau kusubscribe kwa update zaidi. Ciao.